Sikuelewi, unamaanisha nini?
Huwezi amini dada. Yaani jana Raymond hajalala katika hii nyumba. Sasa kama hajalala chumbani kwa mke wake na kwangu hajalala, tafakari kwa akili yako. Atakuwa amelala kwa nani kama sio kwa Grace?
Huwezi amini, yani hapa mpaka moyo unanienda mbio. Yaani kumbe madevu humu ndani hajalala. Ah, ila yule mwanaume kiboko. Mwanaume ashibi. Ah, mimi ananichosha. Sasa yote tisa kumi mdogo wangu. Tunafanyaje kumpata hiyo Grace maana tumezunguka?
Sio kama na hivyo, yani usiniwazie hivyo. Kama siku zote ulikuwa unawaza kwamba nikilala nje basi nakuwa nimelala kwa wanawake, sio hivyo kwa wakati huu. Unajua wakati natoka kwenye mizunguko yangu nilipita kwa rafiki yangu KR. Sasa nilipoenda pale kwake tulikuwa tunaongea ongea huku tunakunywa na pombe na ukichangia na matatizo ya huku nini, yani sina amani nikiwa huku. Nikajikuta tu nimelala pale.
Yaani mume wangu ulivyo mbinafsi, hadi simu ukaamua kuzima, na isitoshe ina maana mauzi ya huku ndani ndio unaona mimi nastahili kuwa nao hapa ndani.
Hapana, sio kama hivyo mke wangu. Ila kikweli kwa jinsi yanavyonisonga, yani hata hii leo kurudi ni vile tu ninakupenda sana mke wangu. Lakini sijisikii amani kabisa kuwepo hapa. Yaani siwi na amani kabisa mke wangu.
Raymond, matatizo ya nyumbani kwako hayakimbiwi kwa kwenda kulala nje ya nyumba.